Mario Workshop waliopo kijiji cha Iboya, wilaya ya Njombe, ni watengenezaji na wauzaji wa mizinga. Wanawatangazia watu wote kuwa sasa wanauza mizinga ya kisasa inayowavutia nyuki na kuzalisha asali kwa wingi kuanzia debe 2 na kuendelea. Pia wanatoa huduma ya elimu ya nyuki pamoja na kuhudumia mashamba ya nyuki na kuweka mizinga mashambani kwa gharama nafuu kabisa. Mario Workshop wanapatikana kijiji cha Iboya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe, kilomita 6 kutoka barabara kuu ya Njombe Songea. Mizinga yao imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Tafadhali wasiliana na mkurugenzi kwa simu namba 0767928778 au 0679919523. Wekeza kwa gharama ndogo upate faida kubwa ndani ya kipindi cha muda mfupi. Nyote mnakaribishwa.
Akatoa ufafanuzi juu ya kulima kama toka chanzo cha maji kinakoanzia ni mita 60, maji yanakoelekea ni hatua 5, baada ya hapo tulime. Lakini pia ni sehemu chache tu ambao tunaonelewa. Hivi ni vyanzo, mto mkubwa ambao unaingiza maji kwenye bwawa ambao wanategemea watu wa Makambako ambao wanakuja kutuharibia vitu ni mbali, ambako huko wameweka hadi beacon. Kwa hiyo sisi tunaonewa. Kwa hiyo mbunge wetu baada ya kuja na kuitisha mkutano alilisema hilo na ndilo tunalolifanya.
Ni mara ngapi kufanyia tukio kama hili?
Hapa kwangu ni mara ya kwanza, lakini huko mbele ambao tutaelekea kutoka sasa ni mara ya pili.
Amekata kule. Naona amepita kule. Lakini elimu hatupewa. Kama jamani, acheni hapa kulima, tutawapa fidia yenu mkatafute, au chukua sehemu fulani mkalime, lakini hawajatupia elimu. Sisi pale tunapolima hivi, si wakulima, ndio ofisi yetu, ndio tunasomeshea watoto, ndio tunakula. Mahindi mwaka huu hatukupata tena, tuliopata tukajua tuzalishe mtoni, tukauza kidogo tena tumelimia mtoni, mtoni wenzetu wamefika. Wametuweka hali gani? Maana yake tushindwe kusomesha.
Kama wangewaambia mapema mngelima.
Wangetuambia mapema tusingelima. Tungesema sasa wenzenu mnatuweka wapi? Msilime, sawa, mimi nakula kulingana hapa, naishi kulingana hapa, nasomesha kulingana hapa. Sasa mnatuweka wapi? Jibu lilikuwa hilo. Lakini wenzetu wamefika wanafyeka. Kwa hili linasikitisha. Leo nimeenda kwa mtendaji. Bahati nzuri nimewakuta mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata. Nikasema jamani, nimekuja hapa malalamiko yangu amenifyekea vyakula. Wakasema mnalima ndani ya dikoni zile. Nikasema hapana, mimi nalima kwenye mkondo. Siko kwenye vyanzo vya maji, niko kwenye mkondo tu. Zile hatua 5 mlisema tuache, tuliacha. Anasema alisema nani? Mtendaji ananiuliza, mtendaji wa kata. Nikasema alisema mbunge. Alisema kwa maandishi au kwa mdomo? Nikasema alisema kwa mdomo. Ofisi, nani kwenye mkutano mligonga ngoma tukasogea wananchi. Kasema kwa ajili si inji yetu, vikondo hivi ni vidogo, 60,000 hizo ni ndefu, mnawaumiza wananchi, waacha walime lakini waache hatua 5. Na sisi tumefuata hizo hatua 5 tumelima, lakini wamekuja kufyeka tena bila taarifa, na mazao yako mle, yale mazao yanasomesha, yale mazao kwenye matibabu, mambo kibao zaga zaga. Ndio kusafisha kama natusikia hao wakubwa wa mbele, sijui ndio kusafisha huku
Na wanabeba na viazi vyetu, wachimbe waondoke na viazi.
alafu waondoke na viazi. Mimi saa nyingine naona waizi wameniibia mwananchi. Kusafisha huku mazao haya, kusafisha uchafu huu. Mheshimiwa mbunge kwa kweli atusikilize watu wake. Tumefyekewa vyakula. Kwa hiyo sasa tuko njaa. Sijui atufikirieje wananchi wake. Na hatua 5 zile tunazifuata. Ombi kwake. Maana tunalia. Ni kilio, ni njaa, na njaa inaua. Na njaa inaua. Ya pili, maji yanahitajika kwa binadamu. Chakula kinahitajika kwa binadamu. Sasa kwa nini wamefika? Ili linanisikitisha sana.
Nakushukuru sana.
Angalia mazingira yake kule, ndio aliyenipigia simu, alikuwa safari. Bwana, kuna watu kule wamevamia mazingira ya bondeni kule. Mimi nikachukua pikipiki nikashuka, nikafika hapa, wapo kama watu 20, akiwepo mlinzi wa hiyo bwawa la Fukulwa Kiwepo na huyo mlinzi wa maji wa Makambako. Makambako sio wanaita Dawasco sio nini, alikuwepo. Na hao wengine na mlinzi mwingine simjui vizuri, lakini walikuwepo kama 20 kiujumla, na wanawake wakiwemo. Wanawake walikuwa watatu, walikuwa wanne, wanaume walikuwa kama 16. Nilifika hapa nikasimama pale, nikawa nikisogea kwenye eneo langu, nikamwambia jamani, kwani hivi msingekuja kunipatia mimi elimu ningekataa? Kwa sababu mwanzo mimi chanzo cha kulima hapa alikuja mbunge kwenye mkutano mwezi wa 7. Alipofika mwezi wa 7 kwenye mkutano, na mimi ndio nikapata nguvu ya kuja kulima huku, kwamba kwenye chanzo cha maji mwache mita 60 ambako ni kule mwanzo tumeacha. Huko kwenye vimkondo vidogodogo yanakoelekea maji mwache hatua 5. Ni kama hizi hatua 5 nilizozifuata hatua 5 ndio hizi nafasi zinazoonekana hizi, huku nyuma ndio nimelima. Nikamwambia jamani, hatua 5 mimi nimezifuata. Wakaniambia wao, eh bwana, kwanza hutakiwi kukaa huku, inatakiwa utoke. Wewe unaweza kutusaidia kwenda kutoa maelezo polisi kule au tukupeleke. Nikamwambia jamani, mimi nimekuja huku kwa sababu natetea cha kwangu. Sasa mkianza kuniambia niende polisi, niende polisi kufanya nini? Kwa sababu nipo kwenye maeneo yangu na nipo kwenye mazingira yangu, yani hapa ndo napatia riziki. Ndio napowalisha watoto hapa hapa, ndo hapa hapa ndo nalipa michango midogo midogo, kwa sababu hapa kuna sema sijui kuna mikondo B ya kulipa. Sasa nilikuwa nategemea ndo nilime hivi viazi ndo nitoe niende nikatoe hiyo michango ya shuleni, mikondo B sijui nini. Lakini hivyo vyote hawajatusaidia.
Mbunge umemtafuta labda?
Mbunge, process za kutafuta mbunge kwa kweli sijamtafuta mimi kama mimi, ila nikaenda kulalamika kwa uongozi wangu. Nikaanza kwa mwenyekiti wa kijiji. Nilianza kwa mwenyekiti wa nani, mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata nikamwelekeza mtendaji, mimi kule nimefuata nani kanuni zote, ila wamenikatia, na hili yote mimi nimelima baada ya kauli ya mbunge, kwamba mbunge alitamka kabisa kwamba jamani, kwenye hivi mikono vidogo vidogo acheni hatua 5, na ndio nilichokifanya. Na mimi alivyokuja mwezi wa 7, mwezi wa 8 ndio nilivyopanda mimi viazi. Kwa hiyo mbunge sijamtafuta. Mbunge alivyoniambia akaniambia mtendaji wa kata kwamba nitamtafuta mwenyewe, watamtafuta wao. Kwa hiyo waliwasiliana na mbunge, mbunge nadhani majibu hatujapewa mpaka sasa hizi kwamba mbunge ametamka nini kauli ya mwisho.
Unafikiri usahihi walitakiwa wafanye nini kwa usahihi?
Usahihi walitakiwa watuite kwa sisi wote kwenye mabonde haya, kwa sababu sisi kama sisi tulilima baada ya kuonekana mbunge amekuja ametamka haya, na sio hizo alisema kwamba wanadai beacon kwamba ni hatua 60, sio huku kwetu, na ndio maana sisi tulikuwa tunajivuna kulima. Kwa hiyo usahihi kama walikuwa wanataka kutupatia elimu, itakiwa watuite, watupatie elimu kwa pamoja kwamba bwana wewe umelima pale, sio wenzenu maji Makambako hatupati kwa sababu ya wewe na wenzio mliopo kwenye hilo bonde. Sasa ili mvune hivyo mlivyo navyo, ila msije kulima tena. Ningewaambia kwamba wanaomba tusaidie sisi wanyonge, kwa sababu hili sisi wengine tunalima hivi nyungu kwa maana ya kuzalisha mbegu za kuhamishia mashambani, cha kwanza. Cha pili ndio hicho tunatakiwa watoto wale wafanye nini. Kwa hiyo watutetee sisi wanyonge, kwa sababu bila sisi na hata kule makao makuu wenzetu hata hivyo viazi wasingeviona. Kwa hiyo maombi yetu sisi watusikilize kwa hili tunalolia, na kama Mama Samia anatusikia naona atuongezee yani kwa hili, na natamani fidia yangu nipewe, kwa sababu huenda ningevuna hivi viazi ningepata zaidi ya milioni 2. Gharama niliyotumia hapa ni laki 9 mpaka sasa.
Hajatusaidia, mtendaji wa kijiji hajatusaidia wala wakata.
Mlipopeleka taarifa walisemaje?
Mfano mtendaji wa kata alicheka, tulimwambia huku kuna watu wavamizi wamefika wanakata vitu vyakula vyetu, akasema hamkome huko huko, si mmelima kwenye vyanzo vya maji. Akakata simu. Wanatuonea kutukatia vyakula kwa sababu wanaona si wanyonge, hatuna kwa kusemea. Tungekuwa kunapo kwa kusemea asingekuwa anatukatia, sababu hii ni mara ya pili kutuonea. Waliona mwaka juzi tumefuatilia wakanyamaza kimya. Kwa sasa tena wamerudia tena. Tungekuwa kwa kusemea kupo wasingetukatia tena, sababu uongozi hatuna, wao hautusaidii. Tungekuwa tuna uongozi wangetusaidia. Nasema ifidiwe, lazima tupewe fidia yetu, na ni muhimu zaidi, sababu tumeua watoto wetu, hata chakula nyumbani hamna, wanalala na njaa.
Tutegemea tuchimbe viazi ili waweze kupona kupata chakula. Kwa hiyo chakula saizi hamna. Hapo hapo tunadaiwa michango ya msemo ya kujengea shule. Tutaipata, tutegemea tuchimbe viazi ili tuweze kufanya ni kuchangia michango. Tutachangia michango tutaipata wapi? Na wakati vitu hivi wameshavifyeka na wamechimba viazi wameondoka navyo. Sasa hatuelewi, sijui alikuwa idara ya maji, sijui alikuwa majambazi, hatujui. Lakini viongozi wetu wanajua, wanatuzunguka kiakili kwa sababu si wanyonge.
Nashukuru sana.
Tukumbushe majina.
Jina Sara Maulaga.
Chini na wala sio huku chini. Lile ni kama bwawa, huku ni sema ni kama ni mfereji. Sasa ukisema kwamba ni hatua 5, hii aka ni kama ni kamto kadogo. Ukisema hatua 5 basi kama ndio hivyo itakuja hadi huku. Na huku sidhani kama ni kuna athari yoyote. Kwa sababu sio kwamba watu wafanya kufungulia, yani kwamba labda wanafungulia maji au wanafanya nini au wanaathiri chanzo cha maji. Hakuna, isipokuwa wanachofanya kwanza walitakuwa watupe taarifa kwamba tunafanyaje, tunavamia eneo. Lakini pia tulishaomba wao siku ya roho kuja, sisi tulikuwepo hapa. Tulikuwa kama watu watatu, afu wao walikuwa kama 20. Walipokuja wakasema nyinyi ndo wavamizi wa nini wa haya maeneo. Walivyosema hivyo tukasema basi kabla ya yote hebu tukae chini tuongee, kwa sababu hamwezi kuvamia kwanza kufyeka vitu kabla hamjafanyaje, hamjatupa nini, hamjatupa last warning au hamjatuambia kwamba tufanye nini au tuchukue hatua gani. Akasema tulishawaambia tangu huko nyuma, lakini hamkufanyaje, hamkuchukulia maanani. Lakini leo hatuna msamaria mwema, na tungekuwa tumeshuka na mkuu wa wilaya tungewafyeka wote tuweke ndani, na nyinyi ndio mngelipia nini mishahara nini ya polisi. Nikamwambia kwa kosa lipi? Akasema kwani nyinyi hamkuambiwa kama huku ni marufuku kulima? Nikasema mbona hii sheria hii watu tulishaomba na walishakubali wakuu kwamba tufanyaje, tulime. Sasa imekuwaje tena mwanze kuja tena kuingia? Lakini wao hawakusikia, wakaja akafyeka mazao yetu bila kujali kwamba hiki ni chakula. Kwanza kufyeka chakula ni kosa la jinai. Kwa nini watu wafyeke vyakula? So mimi nikasema kwa nini kama ndio hivyo msisubiri tutoe kwanza nini mazao ndipo mfanyaje, tuchukue, yani mje mlitangaze kwenye kadamnasi, liwekwe wazi, atakaye kuja kukiuka au sheria ifuate mkondo wake baada ya hapo. Lakini nyinyi hamjafanya hivyo, mnakuja kuanza kufyeka moja kwa moja. Hivi hata kama mtoto anajifunza kuchukua kwa ghafla ukamshtua, unadhani ataendelea tena? Kwanza mmoja umekuwa umemvunja moyo, yani labda pengine wanatamani kuwa na madangulo wengi huko barabarani, au sio madangulo, pengine wawe na vibaka wengi. Mtu akija huko ni moja ya kujishughulisha. Pengine hawakuona hilo kwamba watu huwa wanajishughulisha au vipi. Kumbe ni moja ya hatua ya mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa wanapofanya hivi bila kujali gharama watu ambazo wamezitumia. Kumbuka mbegu ya viazi kila debe tulikuwa tunanunua 15,000. Alafu mbolea tuliokuwa tunatumia sio hizi za ruzuku, ni zile za kipindi kile ambazo zilizokuwa zinauzwa gharama. Hilo hayo yote hawakufikiria. Lakini kumbuka hapa wametuvunja kiasi gani? Wametumiza kiasi. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kutatua huu mzozo uliopo ili kila mmoja apate haki. Hilo tu.
Umeathirika kiasi gani mama?
Kiukweli kwanza moja, kuathirika kisaikolojia ndio bora uathirike kimwili lakini sio kisaikolojia. Kwa hiyo wametuathiri kisaikolojia, wametuvunja moyo. Kwa yani kiukweli nashindwa hata kusimulia nisemaje. Kabisa.